Mtu akiacha sunna hapati dhambi, je, ni wakati wote au ni baadhi ya wakati? Sunna yenyewe binafsi kwenye nafsi yake, yenyewe sunna kwenye nafsi yake mtu hapati dhambi. Mtu akichukua ile sunna ni tunajua sisi tunaitambua. Sababu sunna ziko na maneno marefu, kuna maneno marefu kuhusu sunna. Kuna wakati jambo la wajibu linaitwa sunna. Lakini sasa tunakusudia ile sunna ambayo wamearifu wana wakasema ma yusabu fa'iluhu wala yuaqabu tarikuhu, ni kitu ambacho unapata thawabu ukikifanya, huadhibiwi ukiacha. Hiyo hauwezi kupata dhambi kwenye nafsi yako. Labda iwe ni vitu vya nje uliongeza ndio vinaweza kukutia dhambi. Mathalan kama kusema vibaya ile sunna, kuigaili au yani kuona kama ni kitu si kizuri, hakifai, au kuikejeli. Ile inaweza kufikisha sunna kwenye, inaweza kufikisha ukapata dhambi kwenye kitu cha sunna. Lakini ukiacha tu mujarrad wa kuacha tu, hapo hupati dhambi. Sunna yoyote ukiacha mujarrad wa kuacha hupati dhambi. Hiyo sunna ya kifiqh.
Naam Sheikh, hapo hapo na nataka kuzungumzia ngambo ya dhambi. Kwa mfano kama isbaal, kuna wakati tunavaa nguo ndefu Sheikh. Sifahamu kama itakuwa ni mnukuu Sheikh au fulani vibaya. Lakini alizungumza unaweza kuwa usipate dhambi, lakini kuna baraka fulani ukakosa katika maisha yako katika kutokufuata zile sunna. Na je, shakuwa hivyo kosa baraka fulani katika maisha yako inakuwa katika adhabu Sheikh?
Umeuliza swali zuri. Kuna vitu ndio maana nikaashiria sunna yenyewe sunna. Kuna vitu tunaviita sunna, lakini katika uhakika wa mambo sio ile sunna inayokusudiwa. Sasa mtu anakuambia ndevu sunna, amepatia shekhe. Kanzu fupi ni sunna, alipatia. Kuoa sunna, alipatia. Kuswali sunna, alipatia. Lakini sasa hili neno inabidi tuliweke kwenye sahani. Anakusudia sunna gani? Maadamu umeuliza swali, inabidi sasa tuweke kwenye sahani. Sunna yutlaqu fi lugha wa yuradu biha ahadu almaani al-arba. Sunna inatamkwa kwenye ilmu, wanakusudia moja katika vitu vingine, inabidi hapa vitambulike. Kuna wakati sunna inatamkwa kwenye sheria, wanakusudia sheria, wanakusudia Uislamu. Uislamu unatoka sunna, Uislamu wote sunna. Ndio pale Mtume akamwambia yule mtu, kama raghiba an sunnati falaysa minni, atakayeacha sunna yangu yuko pamoja nami. Hapa sio sunna hii sunna ambayo sisi tunatambua. Hapa ni Uislamu, kuacha Uislamu haiko pamoja nami. Kwa sababu alikuwa anakosoa vitu vingi, alikuwa anakosoa kitu kimoja, alikosoa kuhusu kuoa, akataka kuacha kuoa, akakosoa kuhusu anataka wabaki wanasali usiku mzima, abaki anaswaumu miaka yote. Hiyo ni maana ya kwanza. Kuna wakati sunna anakusudia kinyume chake ni bid'a. Kuna wakati sunna kusudia kinyume chake ni bid'a. Ndio fulani sunni, fulani min ahli bid'a. Hivyo. Na wakati sunna inatamkwa anakusudia kinyume chake Qur'an. Yaani kitu ambacho kimekuja kwenye Qur'an, kinyume chake kitakuja kwenye sunna. Lakini kwa vitu ambavyo vimekuja kwenye sunna si sunna, ni wajibu shekhe. Qur'an iko vitamka. Mfano kumuoa mwanamke kuna mchanga na mamake mdogo na shangazi yake. Qur'an kutamka hivyo. Lakini liko kwenye sunna. Mtu anasema madamu ni kwenye sunna hii ni pendekezo, ni wajibu. Na sunna ya mwisho ndio lile jambo ambalo ukilifanya ukiliacha upate dhambi, ukifanya kwa thawabu. Na kuna mambo ambayo ni si sunna katika hii taarifa, ni wajibu. Kama tunaita ni sunna ni kurahisisha neno. Sasa kama ndevu. Ndevu sio sunna. Mtu akisema ndevu ni sunna hatumkosei kwa sababu katika zile maana imeingia. Lakini ndevu ni wajibu. Kwa sababu Mtume aliamrisha kwenye aya, kwenye hadithi nyingi. Akasema tuache ndevu. Hadithi nyingi sana ambazo ni vigumu kuzipita sio ukaacha ukasema kama Mtume sasa hakuamrisha. Tena kwa matamshi tofauti ya kupelekeza jambo hili. Na watu wa usuli wanasema al-amru al-mujarrad yaqtadi al-wujub. Ikija amri tu inaonyesha kwamba jambo lile ni lazima. Inaonyesha kama jambo lile ni lazima.
Bali Mtume sallallahu alayhi wasallam alikutana na watu kutoka Yemen, Furs. Yemen walikuwa viongozi wa Furs. Akawa amenyoa ndevu. Akawashika kwenye videvu vyao. Akamwambia man amarakum bihadha, naye akaamrisheni hii, akamwambia ni bwana wetu, yani sheria yetu. Yani wazungu tangia zamani wananyoa ndevu. Mtume akamwambia lakini rabbi amarani an, mimi lakini Mola wangu ameniamrisha niziache, ameniamrisha niziache. Sio alimpendekezea, alimwamrisha. Na hakuna sahaba hata mmoja amenyoa ndevu, hakuna sahaba hata mmoja amenyoa ndevu. Imamu Al-Amin Shanqiti kwenye tafsiri yake Adwa al-Bayan kwenye kauli ya Allah tabaraka wa taala sura Taha pale aliposema Allah, Harun anamwambia Musa, la ta'khudh bi lihiyati wala bi ra'si, usikuti ndevu, si ni mimi. Imam Al-Amin Shanqiti anakuambia maswahaba walifungua Furs walikuwa ni 70,000, hakuna hata mmoja alikuwa ananyoa ndevu. 70,000, hakuna hata mmoja alikuwa ananyoa ndevu. Kwa hiyo hili jambo haliwezi kuwa ni sunna tu, ilikuwa ni wajibu. Na ndio ijmaa. Mimi nakumbuka ijmaa ya ulama wote wa zamani wote wanasema ndevu ni wajibu. Tunaweza kuona baadhi ya wasomi leo ndio wananyoa ndevu, lakini ulama wote wa zamani sijawahi kuona ulama wa zamani kunyoa ndevu au khilaf. Sijawahi kuona kuwepo, unajua elimu baadhi. Sijawahi kuona khilafu zamani baina ya ulama wengine wanasema sunna, sijawahi kuona. Labda wachukue katika kujazima maneno. Huyu ni al-Allama Abdurrahman al-Qasim al-Hanbali anasema wama lahum qatalahum Allah anna yufakun amarahum Allah bita'assi bi rasulillah fakhalafu. Allah waue watu hawa. Allah anaamrisha mtii mtume wanamkhalifu, wanamuasi. Wataasau bil majusi wal kafara, wakajiingiza na majusi na makafiri. Kisha alikuwa anasema mtume anasema afu liha, aufu liha, arhu liha, arju liha, wafiru liha. Haya ndio matamshi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ziacheni ndevu, zisameheni ndevu, zikuzeni ndevu. Matamshi mengi, ziwe nyingi ndevu. Kweli iwe ni sunna tu hivi? Hapana. Wakaendelea kusema wa amarahum bihalqi shawarib ataluha faakasu alqadhiya. Allah akawaamrisha wanyoe sharubu, wakaziacha zikawa ndefu, zikawa ndefu, wakafanya kinyume. Waasau Allah jiharan litashwihi ma jammala Allah bi ashrafa shay'in min ibni Adam, wakawa walimwasi Allah waziwazi kubadilisha yale mambo ambayo Allah tabaraka wa taala alimwamrisha mwanadamu. Ibn Hazm anasema, alhamdulillah, maneno Ibn Hazm anawafiki maneno yangu, anasema hivi: wattafaqu ay al-a'imma ala anna halqa al-lihya muthla ay tashwih la tajuz. Walikubaliana kama wote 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 kama kunyoa ndevu ni kubadilisha maumbile, haifai, haijuzu, ni wajibu. Ibn Abdul Barr anasema hivi: wa yahrumu halqu al-lihya wala yaf'alu illa al-mukhannisun min ar-rijal, ni haramu kunyoa ndevu, hawanyoe ndevu isipokuwa wanaume wenye kufanya wanawake. Hayo maneno ya zamani, sijaona maneno ya zamani yanaenda kinyume. Labda kwa waleo sio yule ni na yule shehe na yule shehe ananyoa ndevu, utasikia kwa hiyo na huyo atakuja kufanya leo anakuwa khalifu ijma. Ama suruali ndefu pia, suruali ndefu na yenyewe ni wajibu. Kuvaa suruali fupi ni wajibu. Kuvaa suruali chini ya jicho la mguu ni haramu. Kwa matamshi ya Mtume ambayo hauwezi kuyapita hivi, ma asfala min al-ka'bayn fa fi an-nar, yenye itaenda chini ya jicho la mguu moto. Haiwezekani sunna tu iwe ni ya moto. Sunna iwe moto. Ulama wamejua kama hichi kitu cha sunna, hichi kitu wajibu kutokana na kuahidiwa moto, kutokana na matamshi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kuvaa nguo fupi ni wajibu, kuvaa kanzu fupi ni wajibu. Bali Mtume kuna neno anasema thawbul mu'min ala nisfi saqayn, nguo mwaminifu iwe katikati ya mguu. Fa ila baita fa ila asfali, ukishinda nenda chini, nenda chini, kama asfala min kabari fa ila, lakini chini zaidi ni kwa mtume. Imam Nawawi, haya ndio masala kidogo nguvu, sio kama ya ndevu. Haya kidogo hayana nguvu kama ya ndevu. Ndevu sijaona khilafu, lakini kwenye suruali fupi ndio nimeona Imam Nawawi anakhalifu kidogo, anasema hapa ni mpaka mtu avae kwa kiburi. Mtu akivaa kwa kiburi ndio anaingia katika ahadi. Lakini wengi wa ulama walikhalifu, wengi wanaona kama Kuvaa tu yenyewe nguo ndefu ndio kupewa kiburi. Kwa sababu wakati wa Mtume, wakati wa maswahaba alikuwa amkosoa mtu akivaa nguo ndefu. Mbona alikuwa ajitetea yule mtu, mimi sikuvaa kiburi. Mtume swalla sallam alimwona Ibn Mas'ud alivaa nguo ndefu. Tena sio ndefu ile chini ya chini ni ile, kwa sababu Mtume wakati kama maswahaba zake wavae nguo fupi hapo. Naona nusu saa tunakuwa na sasa ukivaa hii hapa kama uko na miguu midogo watu watakula changu kwa kimya kimya. Au kwa njia zile miguu kama mifagio. Sasa Ibn Mas'ud kwa miguu midogo. Sasa kwa kivaa ile sura ya Mtume anataka watu watakuwa watatizama watamcheka. Akawa anateremsha sasa ile ya huku juu ya mguu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ameandika Imam Hajar na akaihasinisha kwa Fathul Bari. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuona alipita kwa nyuma akampiga hivi. Irfa irfa tauba, pandisha nguo yako. Ibn Mas'ud hajamtizama ni nani? Akawa amempa hoja udhu, akamwambia kwamba miguu yangu ni kadha kadha. Mtume akafika anamwambia watu kucheka miguu yako jinsi ilivyo ni bora kuliko kuvaa nguo. Akatazama kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hiyo inatupa faida kwamba bado Mtume akamuuliza Ibn Mas'ud, hiyo ulivaa kwa riaa, kwa kiburi au bila kiburi? Akamuuliza. Lakini mtu akajitetea sababu Mtume anajua. Tunaenda sasa kwa Umar. Umar anatiwa kisu tumboni, maziwa yanatoka, akinywa maziwa yanatoka, akasakaratul mauti, amelazwa kama kuja kijana kumtembelea, kwa watu wakuja kumtembelea, alikuwa anavaa nguo ndefu. Anaanza kusimama, Umar anambia nikalishe nitende kijana. Akamwita kijana. Mtu kwenye sakaratul mauti alikuwa anahitaji nguvu za kuhusia mambo muhimu. Hayo yote ameacha, lakini kwenye nguo. Akamwambia kijana, irfa irfa tauba, pandisha nguo zako, fa innahu atqa liqalbika wa abqa lithawbika au kama. Ukiwa unavaa nguo fupi ndio itasababisha wewe mcha Mungu na itabakiza nguo sana. Mtu akwambia basi ukanzu ndio cha Mungu, nguo fupi. Jilbabu au ndio wahuni wa watu wa jilbabu na mkanzu. Mtu anakuambia hiyo. Lakini hajui kwamba uwinje unakuwa unalazimisha ndani. Kama atakuwa mtu atafanya mukhalafa kidogo kwa kanzu, kwa jilbabu, ni mwenye kusabilika tu na ni ibilisi aliwatembelea kama jinsi wanadamu. Lakini wahuni wengi ni kinyume na hao, wenye wafanye sunna za uwinje. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo sio sunna. Nikisema sunna ni kama kurahisisha, kwa sababu imerahisishwa, lakini uhakika wa mambo ni wajibu. Na ndio suruali fupi na ndefu.
Ukivaa suruali fupi ndefu na ukinyoa ndevu unapata dhambi.
Unapata dhambi kwa kifupi hivyo. Ukivaa suruali ndefu, kanzu ndefu, ukanyoa ndefu, unapata dhambi.
Wale wenye wanasema kunyoa ndevu unaweza ukapunguza, dhambi ni kutoa zote, ili kupunguza ukitengeneza tengeneza inaruhusiwa.
Pako maneno kuna ulama wanakuambia mpaka usipige ngumi. Zile za chini ndio wanakuwa wanapunguza. Na hii kauli tunaamini kwayo kwa sababu wako maswala walikuwa wanafanya hivyo, kwa ndefu anafanya anapunguza. Au mfano ndio zinaingia mpaka huku, inabidi uweke vizuri. Zile zinaingia mpaka kwenye macho. Kule Warabuni tulikuwa tunaona wenzetu wa Pakistan, wote wa Pakistan wako kwa hiyo ndevu mpaka anataka kugusa tumbo. Unaona, kama hivyo unaweza ukapunguza. Inshallah. Lakini chini ya ngumi hapana. Watu wanakutana na salon anapunguza mpaka zile za wapigaji mzigo wale wachezaji wana basket hapana, hiyo anapunguza ndio mtu.
Zile kauli zinasema mnyoa ndevu asijui shahidi asijui hizo vya sahihi.
Sahihi. Kauli sahihi. Kwa sababu mtu anasema wa shahida al-adl, anasema la nikah illa biwali wa shahidai adl. La nikah illa biwali wa shahidai adl. Hakuna ndoa mpaka pawe wali na mashahidi wawili kweli. Au wacha Mungu, mashahidi wawili wacha Mungu. Kwa hiyo katika uchamungu utamjuaje mcha Mungu? Kwambia ucha Mungu kwa lakini kwa alama za ucha Mungu za uwinje, kupata mambo ya wajibu ya uwinje ndio alama ya ucha Mungu. Basi mtu aliye ndio mcha Mungu. Sitafuta uwinje kwa ndani wote bakia nao. Tutafuta uwinje. Tunataka harusi ifanyike. Kwa sababu tunatafuta undani, hapana kwa harusi. Kabla ya kufanya harusi inabidi uende uchunguze, uishi naye kwanza, uishi naye uone ndani kwake.
Wako haya. Dini imekurahisishia. Sasa watu nje ukiona iko na ndevu, anavaa suruali fupi, anasali sala tano, zaka anatoa, labda akiwa na uwezo wa kwenda hija. Anasali hija, yale mambo ya wajibu yote ya nje anayafanya, na yale mambo makabairi ya nje anajikinga nayo. Si mlevi, asomani kwenye baa, kwenye baa na kunywa pombe. Yale madhambi ambayo yanajulikana ofisi ya nje ambayo walikubaliana kwa ulama. Hapana. Basi wewe shahidi. Hata ikiwa ndani yake pameingia. Shahidi. Ibn Baz anasema inna tarbiyata al-lihya wa tawfiruha wa irkhauha fardhun la yajuzu tarkuhu, kuacha ndevu na kuzifuga ni lazima ambayo haijuzu kuiacha.
Hapa kwenye shingo kwenye nafanya hizi hapa ni wazi hizi
Hizo unaweza kufuata mshingo, hizo za mshingo sio ndevu, za mshingo na hapa kwenye nani, kwenye katikati ya masikio, hizo zote ndevu. Yes. Anataka allaha katika hichi kuna mfupa wa ndevu. Wewe hizo ndio lakini hizi zitakuwa zinaingia kwenye macho chini basi.
Hapa kwenye shingo na hapa kwenye
Hizo zote ndevu, hizo kwa chini usishtue hapa.
Sasa kuna nini? Kwa kijana wa suna sana. Basi majengo tulipo mwite ndio tesh. Alikuwa kana
Wapi waonyeshe dawa za kuziwi asio na haramu ya juzu madamu hakuna madhara.
tulimdishaga kwambia kulia akasema hata ni
Umwekee asiweke tu zile za mafi. Okay. Zile za Wahindi
wanaweka nywele wanapoteshea
wanamwotesha
lakini kwa hata kuulizia mkichwa, kuna mtu naye aliuliza wanaenda huko wanachukua ndevu zake au nywele zake wanakuwa na au za huku wanaotesha hapa.
kokote na hii mbegu Wanaotesha
mbegu wanaotesha nywele
inakuwa
kama tomati.
wale kile shilingi wanafanya
inakuwa kabisa nywele zinatoka
asijue
Inatokana na mtu na mwezi na kawia.
wanaweka mbegu mbegu zinazo na sisi wanaweka nywele sisi hauki nywele wanaweka mbegu
Wanatoa kwa mkono.
nywele kidogo mbegu
Mbegu za nywele zako wanatoa, yaani wanatoa mbara.
na kwa sio ba mbegu cheupe huko ndio kwenye kipara wachukua tule wala wewe kwa kweli kama ni mtu mbegu sijui najua tu ni kama ingekuwa ni zile nywele ndio naziweka ndio ingekuwa ni haramu. Nasema inakuwa ni nywele bandia. Lakini kama mbegu sijui la maana sio.
kuhusu suna ni labda fanya tauri ya shirika labda na pale ya Abu Hanifa alikuambia mmoja ameota anatoa adhana na nini kati labda ndio mkoa umechukua ya sunna mwanzo mkoa.
Hapana, yani suna ni ile ya wana wa Kristo waliposema ma yusabu fa'iluhu wala yuaqabu tarikuhu, maana yake haadhibiwi atakayeacha. Naam, ndio asli ya sunna, ndio asli ya sunna. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya aje? Kuna wakati alikuwa anaacha kufanya sunna ili watu wajue ni sunna. Mfano siku moja Umar bin Khattab radhiallahu anhu yuko anasalisha, alitoa hutuba Ijumaa, akatoa darsa au hutuba kuhusu aya za kuhusu sujudu. Akatoa teremka kwenye hutuba ya Ijumaa akasujudu na watu wakasujudu. Ijumaa nyingine akatoa tena vile vile maksudi, hakusujudu. Akawaambia nimeona mnataka kusujudu, nimefanya maksudi ili mjue kama sio lazima. Yaani ndio dalili kwamba sunna huadhibiwa. Ikithibiti kwa sheria kama ni sunna, hiyo kiacha hawadhibiwi. Allahumma tukuna zile za mkazo, ukiziacha kwa makusudi kana kwa lawama. Sisemi adhabu na kwa lawama, ndio sio maana sio. Kuna taarifu ya watu sunna nasemaga wala yuaqabu tarikuhu wa yulam. Ibn Qudama ameandika hivyo, au muhaqiq Dr. An-Namla aliyetafsiri kile kitabu cha Raudha, anasema wa yulam, kuna suna ambazo hauadhibiwi lakini unalaumiwa. Unalaumiwa ndio ile kauli ya Sheikh alikwambia Anakosa baraka. Kuna sunna anakosa baraka. Ni sunna kweli, lakini anakosa baraka. Mfano rakaa mbili za kabla alfajiri. Mtume anasema sasa khairun min dunya wa fiha, ni bora kuliko dunia vilivyomo. Bora ziachaga tu. Yaani uacha kitu cha bora kuliko dunia vilivyomo. Ndio Sheikh akasema wanakosa baraka kwenye maisha. Au mtu anakuwa analala zake bila kusali witri, hasali witri abadani. Hakuja anasali witri. Ndio kusali witri ni sunna tu. Huyu rajulu suu, mtu mbaya, Imam Ahmad anasema mtu mbaya. Kwa hiyo kuna sunna zingine zinalaumika kiziada.
Japo kuna kijana nilimshauri akisema nilipatia hadi nenda basi kusikiliza darasa, akakutana ashanyoa ndevu akana akajendea.
Wewe kamshauri aje?
Mimi kwa nimshauri asikilize sasa maneno yanaweza kwa utafaidika kwayo.
Umemshauri vizuri. Umemshauri vizuri.
Akakuwa naenda akaambia usio watu wa kusikiliza.
Umemshauri. Alifanya vizuri. Alifanya vibaya. Ukiingia msikitini utaona mtu shehe amenyoa ndevu au amevaa nguo ndefu, hapana kutoka. Hapana kuja kumsikiliza. Kumsikiliza. Kwa sababu anaanza kuwa na shubuha. Hata kuna shubuha zake. Haya. Kumbe hana ndevu. Mimi nakumbuka zamani nilikuwa sijakuwa na ndevu, nikatoka darasa moja, mtu mmoja akaniona sina ndevu akasema ule shehe anyoga ndevu. Mimi si ndevu. Wallahi wa mashahidi watu kiwaikaza hapa watatoa ushahidi. Wewe anyoga ndevu sisi kumsikiliza. Wewe mimi sijaoga ndevu. Na kuna watu wengine hawana umbile la ndevu. Hata kwa mtu mkubwa lakini hana ndevu. Unaweza kuona vile kwa mtu humu. Kwa hiyo ukimwona mtu hana ndevu au amekhalifu jambo la Mungu usikimbie. Bali hata ukienda kusali kwa imamu ambaye unamjua mabaya, hata ya ndevu siwezi hata haya. Kuna majanga mengine anafanya wewe unayajua. Sali nyuma yake. Ikataka kusali nyuma yake mwenendo wa kimahawaji, wala wapingaji wa viongozi. Sali nyuma yake ukiweza kumnasihi pembeni, si wewe na yeye mnasihiane, malizaneni, ndio jinsi dini inavyoenda. Sikusikia alhamdulillah kama kusikia mwache. Sio zile tabia za kusema washehe vibaya sana. Sasa mtu anataka nipige radu shehe fulani, amtaja jina na mabaya yake. Haya ni mambo ambayo vijana wanachukulia walivalia njuga na wakataza wasikii. Nimeona Ibn Taymiyyah kwenye kitabu chake moja Al-Ikhna'i, Raddu ala al-Ikhna'i. So kileta ningesoma neno kwa herufi, maneno mazuri sana. Anasema kwamba mimi nampiga raddu al-Ikhna'i huyu, sitaki kugusa shakhsia yake, utu wake, nataka nibainishe haki. Kwa hiyo na wewe ukimwona shekhe anafanya mukhalafa, unaweza kubainisha ule mukhalafa, kosa kadha, lakini yeye amshikia nini? La si ya hasa hata akiwa ni shehe wa sunna. Eti anampiga raddu shehe fulani tena kwa maneno mazito mabaya, anamwaibisha. Sio sio mwenendo sahihi ambao tunakutana akabiru na wakubwa zetu. Naam.
Na mshahara taarifa alikuwa anataka kuuliza, lakini sijui kama alikuwa anataka kusema au.
Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah akuhifadhi shekhe wetu mpendwa, akulinde, tuzidi kustafidi mengi kutoka kwenu. Shekhe, nimesikia unasema kwamba katika masala ya isbal Imamu Nawawi ndiye aliye khalifu. Sijui unaweza kuwa nimesikia vibaya wala la. Sauti ya shehe haisikiki.
Naam. Imam Nawawi hawezi mara nyingi ghalibu halihi, mara nyingi Imam Nawawi yeye hanukuu kutoka kwake yeye, anakariri.
Anakariri masala kwenye madhhabi kwa sababu katika madhhabi ya Imam Shafi'i na aqwaluhu mu'tamada, na kauli zake zinakubalika ingawa sio zote, lakini akitofautiana na ulama wa madhhabi ya Imam Shafi'i mara nyingi wanakuwa kauli Imam An-Nawawi, kwa sababu ukitazama hata katika masala yale ya kumuoa mtoto wako nje ya ndoa, binti yako nje ya ndoa, Imam Nawawi anakariri kama ndio madhehebu ya Shafi'i, ingawa Sheikh Al-Albani amekataa kwenye Tahdhiru As-Sajid. Kwa hiyo Imam Nawawi katika watu wamenusuru hiyo kauli ya kusema kwamba mtu akivaa nguo ndefu kama sio kwa kiburi inakubalika, lakini wengi wako kinyume naye, lakini sikumaanisha kama yeye ndio ameanzisha. Naam.
Naam shekhe wetu, Allah akuhifadhi na kubariki. Labda
Naam.
naam shekhe wetu, Allah akubariki. Labda mimi ndio naweza kuwa nimesoma vibaya katika bahthi zangu, nimegundua kwamba waliosema ni haramu wanahesabilika kuliko walioruhusu,
Amin. Waliosema haram,
wanahesabilika kuliko ambao hawakusema kwamba ni haramu.
yani waliosema kama ni haram kuvaa nguo ndefu ndio wengi kuliko waliosema kwamba ni halali. Makusudia hivyo.
Waliosema ni haramu ndio wachache.
Na waliosema kama ni halali kuvaa isbal ndio wengi, ndio jamhuri.
Hakaza biduni likibri.
Uko na hiyo bahthi yako hapo karibu,
Ndiyo ipo karibu shekha.
tunakulia na
Kwanza masala yetu jinsi yalivyo, wameikhtilafiana kunako kauli tatu. Upande wa kiburi kwamba hakuna khilafu kwamba ni haramu, ama biduni likibri hapo pana kauli tatu katika wanazuoni. Kuna ambao wamesema ni haramu, kuna ambao wamesema ni makuruhu, na kuna ambao wamesema kwamba inajuzu bila karaha.
naam.
Kadhalika ukitizama kunako baadhi ya kauli kama vile kwenye kitabu Al-Adabu Sharia cha Imamu Ibn Muflih anatunukulia kwenye kitabu cha 3 ukurasa wa 521 ametaja kwamba Abu Hanifa rahimahullah irtada biridain thaminin wa kana yajurruhu ala al-ardi faqila lahu awalasna nuhina an hadha faqala innama dhalika lidhawi lkhuyala walasna minhum. Na hiyo kauli pia inapatikana kwenye kitabu Al-Fatawa Al-Hindiya kitabu cha 5 ukurasa wa 333. Kadhalika Ibn al-Arabi yeye akanukuu kwenye kitabu chake Aridatul Ahwadhi akasema la yajuzu lirajulin an yujawiza bithawbihi ka'bihi wa yaqulu la atakabbaru fihi anna an-nahya tunawiluhu lafdha wa tunawilu illatuhu wa la yajuzu an yatanawala al-lafdhu hukman fayuqalu inni lastu mimman yamtathiluhu lianna al-illata laysat fiyya wa innahu mukhalifa lisharia. Akaendelea kusema bal man takabbarahu yutilu thawbahu wa izarahu fakadhbuhu ma'lumun fi dhalika qat'an. Imamu yeye anaona kwamba vile ni haram katika madhhabu ya Imamu Maliki rahimahullah. Ibn al-Arabi na Imamu al-Qarafi wao wameona kwamba hiyo ni haramu, lakini pakawa wengine ambao wakaona sio haramu, kama vile mathalan Imamu Ibn Abdul Barri ukitazama kwenye kitabu chake At-Tamhid yeye akasema wa hadha alhadithu yadullu ala anna man jarra izarahu min ghairi khuyala wala batar annahu la yulhiquhu alwa'id almadhkur ghayra anna jarra alizar walqamis wa sa'iri thiyab madhmumun ala kulli hal.
ikaja kwenye kitabu Hashiyatul Adawi wakisema alhasilu anna nususa mutaaridatun fima idha nazala anil ka'baini biduni qasdi al-qibla. Wa mufadu al-Khattabi min ulama al-Malikiyya annahu la hurmata bal yukrahu. Na kwenye kitabu Adh-Dhakhira cha Imamu al-Qarafi akasema al-hurma. Kadhalika tukija kwenye madhhabu ya Imamu Shafi'i rahimahullah, Imamu Nawawi kama gisi ulivyozungumza alivyosema yeye kwamba si haramu kwenye kitabu chake Al-Majmu'u, na kadhalika kwenye kitabu chake Sharh ya Sahihi Muslim, pia na kwenye kitabu chake Riyadhus Salihin nazungumza hivyo. Lakini wapo wengine kwenye madhhabu ya Imam Shafi ambao wakaona kwamba ni haramu kama vile Imamu Dhahabi na Imamu Ibn Hajar Al-Asqalani. Imamu Dhahabi bila shaka kwenye kitabu chake Siyaru A'lami Nubala, wao wameona kwamba vile ni haramu. Ama tukija kwenye madhhabu ya Imam Ahmad ibn Al-Hanbal, Imam Ahmad ibn Hanbal kwenye kama vile ilivyokuja kwenye kitabu Al-Iqna' wameandika wayukrahu an yakuna thawbu rajul tahta ka'bihi bila haja. Imam Ibn Qudama kwenye Al-Mughni akasema wayukrahu isbalu al-qamis wal-izar wasarawil fa in fa'ala dhalika ala wajhi al-khuyala haruma. Pia kwenye kitabu Al-Adabu Shari'iyya Ibn Muflih akasema wakhtara Sheikh Taqiyuddin rahimahullah Ibn Taymiyyah adama tahrimihi wa lam yata'arradu likarahatin wala adamiha. Pia kwenye kitabu Sharh al-Umda cha Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, Imamu Sanaani yeye pia akaona kwamba vile ni haramu, hadi akafikia kutunga kitabu Istifa'ul Aqwali fi Tahrimi al-Isbali ala ar-Rijal. Kitabu kinapatikana hata kwa wingi ma PDF, kitabu kizuri sana, lillahi alhamd. Haya, kadhalika wale ambao walisema kwamba haiingii katika kiburi wakasema hadithi yufassiru ba'dahu ba'd. Kwa hiyo ikiwa kwamba vile Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema ma asfala min alka'baini min alizar fa fi nar, hii iko mutlaq, iko mutlaq. Kwa hiyo lazima itakuwa na takyidi yake ambayo ni ile inatupeleka kwenye kiburi. Wakastadili na hivyo. Hayo ndio ambayo ninakumbuka kwa haraka haraka, maana hii bahthi nimeifanyaga mwaka 2017. Kwa haraka haraka hayo ndio yenye ninakumbuka.
Naam. Mlikuwa mnasikia? Mlikuwa msikia. Kwa kifupi, bahthi inasema hivi: masala ya kuvaa nguo ndefu kwa mwanaume yako vipengele vitatu. Kipengele cha kwanza, kuna ulama wanasema ni haramu. Kipengele cha pili, kuna ulama wanasema kwamba ni makruh. Manake makruh hupati dhambi. Kipengele cha tatu, kuna wanasema kwamba inajuzu kwa sharti ikiwa kama hauna kibri. Haya tumekuwa tumeyagusa, lakini chenye kilikuwa kinabaki hapa ni kuhusu, je, wengi wanasemaje? Wengi wanasema ni haramu au wanasema ni halali? Kwa sababu wingi kuna wakati nastaanifu bihi, wengi kuna wakati tunajisegamiza kwao kwa kujua hukumu. Kuna wakati wengi tutasema sio dalili, wachache wanaweza kuwa wako kwenye haki, lakini kuna wakati wingi unatupa moyo kidogo. Hata kitu masuala ya kimazingira ndio hivyo, sio wa kwanza, wa pili, wa tatu, wanasema neno ni moja, mmoja ndio wakhalifu. Mara nyingi roho zinamili wapi? Wale wengi. Kwa masala kwa hivyo sasa tabaki mzozo. Je, wengi wanasema kwamba kama huna kibri inajuzu au makruhu au wengi wanasemaje? Hapa ndipo panabaki mzozo. Hapa mimi nipiga jicho la haraka haraka, anasema wa jumhurul ulama min almadhahib al-arba'a ala adami tahrim, na wengi katika ulama wanaona kwamba si haramu, wengi katika ulama wanaona si haramu. Kisha akaleta kauli ya Imam Abu Hanifa. Sijaona hapa ya Imam Maliki na Imam Ahmad na ya Imam Shafi'i, bali hapa nimeona katika madhehebu, kwa sababu tofauti ya wale ulama wakubwa na madhehebu. Anza kuwa alim amekariri maneno fulani, lakini pakaja katika madhehebu yake watu wakamkhalifu. Kuna wakati wale walimkhalifu inakuwa ni madhehebu. Pia kuna wakati kuna shubuha, imamu amekariri nini, anakuja watu kwenye madhehebu yake wengi wanamili kwenye kauli, inakuwa ni madhehebu yake, lakini hailazimiki kama ndio kauli yake, hailazimiki kama ndio kauli yake. Ndio maana masala ya takrir, kukariri wingi katika masala, kuna wakati inakuwa ni khata, kuna wakati ni makosa. Kwa nini? Kwa sababu unakutana mtu anakariri wengi, anakusudia mutaakhirin. Mfano chukua masala ya kumsomea maiti Qur'an, ashakufa. Utasikia watu wengi wanakuambia na juzu, jumhur inasema na juzu, lakini ukisema jumhur utakutana jumhur mutaakhirin waliochelewa baada ya ulama arba'a. Lakini ukisema jumhuri ya maswahaba na baada yao wanakariri kinyume na hivyo. Kwa hiyo inakuwa wingi ambao unatizama ni ule wakati wa maswahaba, kwa sababu inakuwa ni ijmaa, wanakuja baadaye wanakuwa si ya maana yake kauli yao haitangulii. Na ndio maana katika kukariri masala ya wingi katika jumhur, maana mimi tukisema jumhur tunakusudia ule wakati wa ulama al-arba na kabla yao, yani matabi'in na maswahaba, ndio tunasema jumhur, ndio mara nyingi, kwa sababu hilo ndio linawezekana kujulikana, lakini baada ya hao inakuwa vigumu kujulikana, kwa sababu utaona wenye waliandika vitabu ni wengi, ashao mitafaraq fil amsar, wako sehemu tofauti. Una sasa inabidi tunaponukuu kauli za jumhur, hicho kitu pia tutanabahi kwacho. Kitu kingine cha pili hapa nimekiona katika nipiga chio haraka haraka, Ibn Qayyim kwa kitabu chake Ilamul Muwaqqi'in amesema neno mazuri, akasema lugha ya watu wa zamani walikuwa wanatumia karaha kusudia haramu. Sasa kuna baadhi mutaakhirin hawakujua huyo hakika, wakawa wameenda kinyume. Ibn Qayyim anasema hivyo, wakawa wameenda kinyume. Sasa hii karaha hapa inabidi tuichunguze. Je, hii karaha ni karaha atanzihia au tahrimia? Yenyewe pia inabidi ichunguzwe, kwa sababu kuna bahthi naona inasema hivi eti والظاهر الإمام القرافي anasema والظاهر أن الذي يتعين المصير إليه الكراهة الشديدة. Inavyodhihirika hii karaha hapa ni karaha nzito, karaha nzito. Aya, hapa nikaona hapa baadhi ya ulama wanasema walqawlu bitahrimi huwa ikhtiyar akthar ulamaina almuasirin, kusema kama ni haramu ndio walichagua ulama wengi wa leo kama Ibn Baz, Ibn Uthaymeen, Ibn Jibril, Saleh Fawzan na wengineo, na Sheikh Abbad. Kwa hiyo unaona ule wingi ishakuwa mutaakhirin, ikuchanganya. Kwa kuna wakati fulani mathalan mwaka wa 700 wengi wakasema kadhaa. Aya, huu wakati wetu wengi wakasema kadhaa. Na ule wingi wa baada ya ulama al-arba wakati unachanganya. Kwa hiyo inabidi tutakayid na ule wingi wakati wa masahaba na baada yao na wakati wa ulama al-arba. Lakini bahthi Abaziz ametuletea nayo na nyingi nzuri mashaallah, imetuonyesha masala. Hata tunazungumzia masala upande wa wingi, wingi uko wapi? Lakini upande wa kurajihisha ambapo kauli inadhihirika ya nguvu ni haramu, iwe ni khuyala, iwe ni kwa maksudi au si kwa maksudi. Kwanza kiakili yenyewe pekee inaonyesha hivyo, kwa sababu tuseme kama ni haramu, mfano haramu kwa khuyala, ulama wote wanakumbuka, wanakubaliana kama ikiwa ni kibri ni haramu. Sasa ni haramu kuvaa nguo ndefu, utamnasihi mtu vipi na wewe haujui roho yake kweli? Kila mtu atavaa nguo ndefu, ukimnasihi mimi sina kibri, na anza kuwa na kibri kweli.
Na ndio maana Imam Dhahabi akakasirika aliposikia mtu anatoa hiyo hoja, akasema fatarahu yukabir wa yubarri nafsahu alhamqa. Utamkuta mtu kimnafsi hata kuvaa nguo ndefu anafanya kibri kwa ubishi na anatetea nafsi yake mbovu, nafsi yake jinga. Wayamid ila nafsin mustaqil am, anachukua dalili imejitosha imekumba wote, fayakhusuhu bihadithin akhar mustaqil bimaana alkhuyala, anafika anaibagua kwa hadithi nyingine ambayo imezungumzia khuyala. Maana yake Mtume alikataza nguo ndefu kwa wanaume moja kwa moja, basi wengine akakataza ya nani ya kiburi. Mtu akachukua ile hadithi ya moja kwa moja na iacha, akachukua ile ya kiburi, sasa ni kiburi tu Abubakar. Lakini tumwambia sahihi ni hivi, bila kiburi unakatazwa, ukiongeza kiburi inakuwa ni madhambi haya, inakuwa ni madhambi haya. Kwa hiyo bahthi nzuri sana. Naam, bado bahthi ni bahthi nzuri ya Abazizi ametukumbusha, na iko na akwali nyingi za ulama zinaonyesha kwamba masala yamezungumzwa sana. Mimi kumbukumbu zangu zilikuwa naona kama ni Imam Nawawi ndio amekariri vizuri, lakini ulama wamezungumza sana baada ya madhehebu al-arba. Kinachobakia tu ni kuchunguza vizuri tupate kila kauli ya mmoja katika ulama. Imam Malik anasemaje? Imam Abu Hanifa amesemaje? Abu Hanifa tushapata kauli yake hapa. Imam Ahmad amesemaje? Imam Shafi akasemaje? Kama tutapata na wakina Sufyan Thauri na wengineo, hapo tutafuta kwa tunajua sasa yaqinan kauli ya wengi inakuwa ni ipi.
Sheikhana, bali
Abasi sema kwanza kidogo, mara kidogo. Naam.
kwa Imamu Ahmadi pana riwaya mbili.
Riwaya mbili kwa Imam Ahmad kama kawaida yake. Zinasemaje? Sauti imetoka.
Pana riwaya mbili kwa Imamu Ahmadi ya kwenda kwenye katazo na ya kwenda kwenye karaha. Hizo ni katika kumbukumbu, maana kitabu changu cha bahthi nilipokiacha kipo mbali na mimi.
Kwa Imam Ahmad bako kauli mbili, kuna nyasema kukataza na nyingine kusupport. Kwa hiyo hapo inabidi bahthi ifanyike tena tu waone hao ulama wa kabla wa zamani, tuone wingi ni wana. Inabidi bahthi ifanyike tena tuone ule ulama wa zamani wengi wanasema aje, inshallah, ili tujue kauli ya jumhuri ni ipi.
Pana jamaa mmoja
Naam.
hadahu Allah. Huyo jamaa ismuhu Ali Hasan Saqaf.
Amin. Naam.
Kama taarifuna la nashuku annahu aduu sunna wa aduu Sheikhna Al-Albani.
Naam.
Huyu jamaa ameandika kitabu, kwa kweli hicho kitabu ya subhanallah, nadhani watu wa bid'a wakikipata inaweza kuwa ni faraja kwao. Kitabu kinaitwa Ma Waqa'a Minashaubi fi Mas'alati Taqsiri Thawbi. Kwenye kitabu chake hicho changu nimekiacha Burundi, nimebahatika kukisoma min albidaya ila nihaya. Subhanallah, ameleta shubuhati nyingi sana za kuruhusu kuvaa isbali. Kama mtu haukuwa makini unakwenda wale maikwa wana desturi ya kujisomesha vitabu wenyewe peke bila kurudi kwa watu wa sunna. Wakisoma hicho kitabu tunawakosa kabisa. Ma waqa'a minashaubi fi mas'alati taqsiri thawbi. Mpaka nikawaga nimeazimia kitabu hicho kuchukua baadhi ya nukta ambazo ziko kinyume kuweza kuziandalia risala, lakini muda haujaweza kuwafikisha hadi kwa sasa.
Ahsante, barakallah. Basi nasema kuna baadhi ya watu waliandika vitabu vya shubha katika masala. Miongoni mwao kuna mmoja katika watu hata ukiingia mitandaoni utampata, lakini usithubutu kuingia kumtafuta. Anaitwa Al-Hasan Al-Saqaf. Huyu jamaa yuko ana vurugu nyingi, aliandika kitabu kizima anatetea masala ya kuvaa nguo ndefu. Yaani kitabu kizima anasema vaeni nguo ndefu na wewe msijali. Kwa kifupi, haya ni mambo ambayo mkiyaona mtu anaweza kutana imani yako inapunguka. Ni mambo yale ambayo Imam Dhahabi anapenda kusemea fichwa, kuna vitu inafichwa kwa tulabu ilm. Naam, Ikiwa kama mtu amesoma kakainaika, yeye kuna elimu upande ule, anaweza akatetea hoja yake ikiwa kama iko na ikhlas kwa kifupi. Yaani anazungumza kwa ikhlas, mimi naona kama kuvaa nguo ndefu ni halali, anatetea hapo, hatamgusa kwenye shakhsia yake na nini. Lakini ikiwa kama mtu uko na shubuhati na matatizo na magonjwa na vurugu, uko adui wa sunna, unajulikana kama huyu jamani adui mkubwa sana wa sunna, alikuwa anafanya madiba ya kuchokesha ulama, anafanya diba za kuchokesha ulama na kukusanya vitu vyake, anakuja kwa Sheikh Al-Albani. Sheikh Al-Albani akisema anamdaka, wanapelekana mpaka Sheikh Al-Albani akasema huyu tamkomesha. Kuna kaklipe kamoja ka dakika 5 alimkomesha kweli. Sababu Sheikh Al-Albani alikuwa ukija kwa ilikuwa kama Ibn Taymiyyah, ukija kwa kufaidika utafaidika kweli, na ukija kwa ubishi atakupeleka mjini, ule ubishi wake mjini hautakujaga tena. Unaona? Sasa kuna mashehe wako hivyo, hautawachezea shehe, lakini kuna wengine ni wapole akina Bin Baz, akiona kama vile dunia anataka vuruga na kuacha tu sasa yake. Naam, kuna swali lingine?
Naam Sheikhana.
Naam, basi jamalizi.
Katika bahthi yangu hiyo na kumbukumbu yangu ya haraka, mwisho mwisho nikabainikiwa kwamba vile mtu mwenye kuvaa isbali anaweza akaingia kwenye laana.
Naam.
Kwa hivi kwanza, masala ya kusema ile hadithi ni mutlaq alafu na ile nyingine inakuja kuwa taqyidi ya hii ya mutlaq, hapo naona kwamba vile haijawa haki, kwa sababu wakati hukumu zitakapoikhtilafiana haiwezekani kuchukua hadithi moja kuipeleka kwa nyingine. Hadithi imetuambia ma asfala min alka'baini min alizari fa finnar, na nyingine ikatuzungumzia kwamba mtu mwenye kuvaa isbal adhabu yake ni kali, la yukallimuhu Allah wala yanzuru ilayhi yawma alqiyama. Kwa hiyo adhabu zishakuwa tofauti, aje tuzipeleke katika mutlaq wal muqayyad, tuweke katika njia moja. Bila shaka kaida haikubali. Ikiwa mutlaq na muqayyad zimetofautiana upande wa hukumu, basi havitoingiliana. Lau vingifanana kwenye hukumu, tungesema hii tunaipeleka kule. Ama kwa nini tunasema kwamba inaweza ikawafikisha kwenye laana? Kwa sababu hadithi hiyo, au ukichunguza kwenye Muwatta, ninavyo kumbukumbu ya hadithi, mke wa Mtume alipouliza pindi Mtume alikuwa anazungumzia izratul mu'mini ila nisfi saqihi, hadithi ikaendelea mpaka mke wa Mtume akaulizia kuhusikana na wanawake. Mtume akasema yurkhina shibra, wateremshe paa moja. Akamwambia bado mguu unaonekana, akamwambia dhiraa. Kisha akamwambia ikiwa nitapita kwenye najisi, akamwambia ukipita kwenye najisi, ukipita fasi nyingine, basi ile najisi inaondoka. Sawa na hii hadithi inatufidisha kwamba asili ya nguo ndefu ni kwa wanawake, ndo asili. Sawa na hiyo hadithi, bimaana na mwanamume anapovaa nguo ndefu anakuwa ameingia katika tashabuhu bin nisai, na hili pia tumekatazwa na Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama. Hiyo ndio ilikuwa mwisho mwisho wa bahthi yangu hiyo niliyofanyaga.
Naam. Faida, baadhi anasema kwamba alipofanya bahthi ya masala ya kuvaa nguo ndefu aligundua kwamba mwenye kuvaa nguo ndefu anaweza kaingia katika laana, kwa sababu hadithi ya mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuuliza Mtume kuhusu nguo ya mwanamke, Mtume akasema nguo ya mwanamke aweke yaani kitanga kimoja chini. Yaani mwanamke ukitengeneza nguo yako kwenda kwa mtengenezaji wa nguo, inabidi ile nguo kuipima uweke kitanga. Hapana hapo chini. Hapo juu, hapo kwenye katikati ya miguu, katikati ya miguu. Pandisha. Pandisha tena kidogo. Inavyodhihirika ni hivyo. Au kwenye magoti. Pandisha kwenye magoti. Ndio nguo ya mwanamke hapo. Umu Salama akamwambia Mtume,
Sheikh, anaweza ukaanzia kwenye magoti sawa na dhahiri ya hadithi inavyosema.
unaanzia wapi?
Kwa sababu dhahiri ya hadithi Mtume alipozungumzia izratul mu'min ila nisfi saqihi, bi maana inabidi tuanzie kwenye nisfu saqi. Ukiweka shibri bado mguu unaonekana, ndio unaweka dhiraa. Wallahu a'lam.
Wallahu a'lam. Yani maana yake ziko tafsiri tofauti za ulama. Wanasema je, tunaanzia wapi katika kupima? Je, tunaanzia kwenye magoti au kwenye katikati ya miguu? Mwanamke akipima nguo yake. Kwa hiyo mwanamke akipima nguo yake anapoenda kwa tayari amtengenezee pande hapa hivi. Umu Salama akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwanamke anaenda kwa tayari, nguo inatengenezwa vipi? Ikawa Mtume alimwambia apimie hichi kitanga. Sasa tukishika yale magoti kwenye magoti, akipimia kwenye magoti hivi kitanga hichi, nguo mwanamke haya huko chini, huko nje. Tukishika tena kama ni hapa kwenye nusu staff, akipima hivi hichi kitampilo kinaonekana. Ndio Umu Salama akamwambia Mtume, mwanamke akifanya hivyo nguo atakuwa wazi, mguu utaonekana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia basi dhiraa apime mkono. Kwa mwanamke akipima, hii ndio astahili kupima hapa, hii dhiraa kwa nguo yake. Maana yake hichi kipande hichi kinakuwa chini, nguo mwanamke inakuwa chini, inakwenda buruta. Kisha kama anasema nguo mwanaume ni hapa, ina baita fa ila lasu kishindwa chini chini chini. Kwa hiyo inaonekana kwamba asili ya nguo mwanamke ni ndefu, asili ya nguo mwanaume. Na Mtume akasema akijifananisha na mwanamke amelaaniwa mtu mwenye kujifananisha na mwanamke. Hiyo ndio faida ya kuonyesha kama masala haya inabidi watu kuyatazama vizuri inshallah. Barakallahu fika baadhi. Naam.
Narudi kwenye swala la Arafa.
Maswali Naam.
Kwani hilo ndevu wasichana jana anakuwa anapata ndevu huku pembeni mpaka katikati hamna. Akajipa uso na kuwa ananyoa. Je,
Sinyoe. Iko na ndevu za pembeni lakini
kuna hapa mpaka katikati hamna
asizinyoe, asiache.
kama pembeni.
Atanue sasa zinakuja.